Kwa majina naitwa Philbert Masawe, ni General Manager kampuni ya Elianje. Tunapatikana mkoa wa Lindi, Ruangwa wilaya. Tupo Namungo, ambapo tunafanya shughuli zetu za uchimbaji. Na hapa kama unavyoona tupo kwenye eneo la CIP ambalo tunachenjua dhahabu. Lakini pia ningependa kuwajulisha kwamba tuna muda mrefu katika uchimbaji, ni zaidi ya miaka 4-5 tangu tumeanzisha kampuni. Hivyo kutokana na utendaji wetu, lakini pia kulingana na zile sera ambazo tumezipata za uchimbaji, tumeweza kufikia kwenye uchimbaji kama huu kama mnavyoona viwanda. Sasa hivi tuko na uchimbaji ambao tunatumia teknolojia ya CIP. Teknolojia hii imetuwezesha kufika hapa, lakini pia imetupa nafasi kubwa kwa kuwa ni ajira kwa wale wote wanaotuzunguka vijiji, lakini pia na mikoa mingine, nchi na maeneo mbalimbali, hata nchi mbalimbali, kutokana na teknolojia hii ambayo inahusisha utaalamu zaidi. Hivyo basi tungependa kabisa kwa kuwashukuru tume, lakini pia na serikali awamu ya 6 kwa kupitia Tume ya Madini. Tumeweza kufika hapa kwa sababu serikali kupitia Tume ya Madini wametupa sera ambazo ni rafiki, ambazo pia zimetuwezesha sisi kuwa na watu tofauti tofauti. Tukiangalia fursa ambayo ilijitokeza 2023 ambayo kupitia serikali, kupitia mama yetu mkuu wa mkoa, tuliweza kuanzisha tamasha la maonyesho ambalo lilitupa hatua kubwa sana. Tulipiga hatua kubwa kutokana na mchanganyiko wa watu tuliokutana nao. Tulikutana na wawekezaji mbalimbali, lakini pia ningependa kuwajulisha kuwa hizi hatua mnazoziona hapa ilikuwa ni moja ya matokeo chanya ambayo tuliyapata kutokana na yale maonyesho. Hivyo basi ningependa kuwakaribisha watu mbalimbali, maeneo mbalimbali, wawekezaji, wachimbaji na wale wanaohitaji ajira, kuwakaribisha kwa sababu haya yote tunayoona leo kupitia uchimbaji ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo ningependa kuijulisha jamii nzima wawe tayari kwa ajili ya maonyesho yatakayofanyika mwezi wa 6, tarehe 11 mpaka tarehe 14, kwamba watu wote tunakaribishwa ili tuweze kujifunza, lakini pia tuweze kupata fursa hii adimu ya kukutana na wachimbaji tofauti tofauti kutoka nchi tofauti, lakini pia na mikoa tofauti tofauti. Labda kwa kuongezea au kwa kuonyesha namna gani ambayo Elianje au Namungo tuna utofauti. Kwanza kabisa utofauti wetu kwanza ni madini yanayopatikana. Tuna green garnet ambayo ni madini tofauti kabisa na maeneo mengi, sababu ukifuatilia kwa East Africa utakuta ni sehemu chache sana, lakini moja hizo sehemu chache Namungo basi tunazalisha kwa ubora zaidi, lakini na kwa wingi zaidi tunazalisha green garnet. Lakini pia tuna graphite. Katika mwamba wa eneo moja tuna madini zaidi ya aina 4 au 3, naweza nikasema. Tuna gold ambao ndo tulianza nao sisi kama kampuni kuchimba gold na green garnet, lakini baadaye tumekuja kupata fursa ya kukutana na graphite. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna migodi mingi, lakini wao mara nyingi wanakuwa na zao moja peke yake. Lakini kwa sisi Namungo tumebahatika ya kuwa na zao moja, mazao matatu ya kipekee tofauti na maeneo mengine yote. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kivutio na chachu kwa watu wengi kwa kufika Namungo na kuwekeza Namungo. Kwa hiyo bado tuna nafasi nyingi na tunawakaribisha wengi kuweza kujifunza, lakini pia kupata kama ni wanunuzi, kupata masoko kwa ajili ya kupata hizi bidhaa ambazo au madini ambayo tunayazalisha hapa. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa kati yetu sisi Namungo na migodi mingine. Naweza nikasema tulifanikiwa kupata matokeo mazuri kutokana na maonyesho yaliyopita. Tulishiriki kama washiriki wengine, lakini safari hii napenda kuwajulisha wote kuwa kwamba tutakuwa ni wadhamini wakuu katika haya maonyesho ya sasa hivi. Kwa hiyo kwa maonyesho yaliyopita tulipata zao jipya la graphite, kwa sababu wakati wote tunachimba tulikuwa tunaichimba graphite kama graphite na kuihifadhi, lakini tulipata masoko na mwamko mkubwa wa watu kuifuatilia na kuiulizia graphite. Kwa hiyo hivi sasa tuna kiwanda cha graphite na hapa tunachakata dhahabu, lakini pia tunahifadhi graphite. Kwa hiyo kupitia maonyesho yale yaliyopita tuliweza kufanikiwa kupata maonyesho, kupata masoko, lakini na wawekezaji mbalimbali ambao walikuja kwa ajili ya haya mahitaji makubwa ya graphite ambayo yapo kwa sasa. Sisi kampuni ningependa tu kutoa wito au rai kwa jamii pamoja na makampuni mbalimbali. Haya maonyesho ni yako kimadini zaidi, lakini tunakutana na watu wengi ambao pia ni fursa kwa masoko, kwa wale wenye maduka makubwa, kwa wale wenye kampuni za bidhaa mbalimbali, Nilishuhudia maonyesho yaliyopita, kuna watu walileta vyakula, walileta vinywaji, walileta mavazi, walileta vitu mbalimbali. Kwa hiyo sio tu kuishia kwenye madini, nikaribishe makampuni mbalimbali ambayo watakuja kushiriki na wawekezaji tofauti kulingana na mahitaji tofauti ya watu. Mengi tutaenda kujifunza pale na tutayakuta pale. Kwa hiyo nikaribishe na nitoe wito kwa watu wote mkoani, mikoa yote, lakini pia na wawekezaji kutoka nchi za nje, wote tunawakaribisha kwa sababu kutakuwa ni fursa ya kukutana na watu wengi, lakini pia tutakutana na vitu vingi hususan madini pamoja na wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo tutabadilishana mawazo, lakini pia mtajifunza nini ambacho tunakifanya sisi kama kampuni pamoja na wahusika na watu wengine tuliohusika hapa.